Tafiti inaonyesha asilimia kubwa ya Watanzania wanashindwa kupata mikopo kwa kuwa wanakosa vigezo vya kutokuwa na amana au dhamana kama vile mali isiyohamishika, biashara, nyumba au viwanja. Kwa kukosa vigezo vya kupata mkopo, wanashindwa kujiendeleza kwa nyanja mbalimbali kama vile kufanya biashara, kujisomesha, kujenga nyumba na kufanya kitu chochote cha msingi ambacho kitaweza kuboresha maisha ya Mtanzania. So kwa hii video nitaonyesha kwa namna gani njia hizi kadhaa unaweza kutumia angalau kuwezesha wewe kupata mikopo kirahisi. Asilimia 50 zinazobaki, Watanzania wengi ambao asilimia kubwa wao wameajiriwa aidha kwa taasisi binafsi au taasisi za serikali, wanatumia mishahara kama nyenzo kuu ya kupata mikopo. So kwa ugumu huu wa kupata mkopo kwa kupitia biashara, inawapelekea watu wengi kuingia katika mikopo ambayo inawapa ugumu kulipa, aidha kwa kutokujua riba au kuchukua mkopo kiasi kikubwa ambacho hakiendani na kipato chake. So kwa video ya leo nitakuelekeza kwa namna gani kuepuka hili kosa na kujua kwa namna gani unaweza kutumia mshahara wako kupata mkopo ambao kwanza unaendana na. Hii video itaonyesha kwa namna gani unaweza kupata mikopo kupitia mshahara wako bila kupata ugumu wowote, aidha kwa mikopo ambayo haina riba, B kwa mikopo ambayo ina riba, C kwa mikopo ambayo inakopa aidha kwa taasisi kama bank au microfinance. Maana hizi taasisi zina njia tofauti na utaratibu tofauti wa kukopa. Pili, utajua kiwango cha juu wewe kama mkopaji unaweza kutumia mshahara wako kukopa. Tatu, utajua kiwango cha juu ambacho wewe mkopaji unatakiwa kukatwa katika mshahara wako, kiwango kinachoshauriwa na wataalamu cha kukatwa katika mshahara wako ili uweze kujikimu kwa mambo mengine ya msingi katika maisha yako. Na cha mwisho pia, kama wewe utaweza kuangalia hii video, nimekuandalia zawadi ambayo itakuwezesha wewe mtazamaji kujua njia rahisi ya mkopo wako wa jinsi kuumaliza faster, kiwango cha kukopa na fursa ambazo zitakuwezesha wewe kuto kuingia katika mikopo ambayo sio salama. Kama ilivyokuwa ada, naitwa Innocent Mshindi, ni YouTuber nasemea masuala mbalimbali ya uwekezaji, biashara na maisha ya kawaida. Kama ninavyoongea sasa, ninavyoshoot hii video, tuna zaidi ya subscriber hao 957. Please, kwa huu mwezi wa Julai unaoanza, tuhakikishe tunafikisha subscriber zaidi ya 1000. Natumaini kwa hilo tutaweza na tutafikisha hilo. So tukianza kwa njia ya kwanza, namna ya kujua mikopo kwa njia rahisi. Kama nilivyosema, namna ya kujua mikopo ambayo haina riba. B, namna ya kujua mikopo yenye riba. C, utofauti wa kukopa katika bank na microfinance. So tuanze katika mikopo haina riba. Mikopo ambayo haina riba mara nyingi inapewa kwenye taasisi ambazo ziko binafsi. Kwa mfano, wewe labda ni mwajiriwa wa kampuni A, unahitaji mkopo ambao una riba. So unaweza ukaomba kwa taasisi ambayo ina uwezo wa kukopesha ili iweze kukupa mikopo ambayo ina riba. Kama ukikopa milioni 1, basi utakatwa mshahara mpaka ifikie 100,000 bila riba yoyote. Na sifa kuu ya mikopo hii inakuwa mikopo ya muda mfupi, mara nyingi inakuwa haizidi mwaka mmoja. So inaweza kuanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 10, miezi 5, miezi 6, inategemea na wewe utakachokopa. Ila mikopo hii sio ya muda mrefu. Na hii unaweza kupata kwa taasisi ambayo unafanya nayo kazi, ambayo inaruhusu kuchukua mikopo kwa ndani. So kwa kuanzia, hii ni mikopo mizuri kama unataka kuanzia wewe kujifafanua na kujua jinsi gani unaweza kujihandle kukopa mkopo. So unaweza kuanza na mikopo ambayo haina riba. Pili, mikopo ambayo ina riba. Sasa hapo unakuja katika segment ambapo utakopa pesa lakini utachajiwa kiwango cha juu kidogo kurudisha hiyo pesa. Maana ukikopa pesa sasa, maana umepewa nguvu ya kufanya kitu ambacho kingekuweza utunze hiyo pesa kwa muda mrefu. So kwa kuwa umepata hiyo pesa kwa sasa, inahitajika kurudisha pesa ya juu kidogo, ila pesa ya juu kidogo ni kama faida ya yule ambaye amekukopesha. So kwa riba inategemea, hata taasisi za ndani nazo huwa zina riba zake. So hii inategemea na aina ya taasisi na miongozo yao. Kwa Kiingereza inasema loan policy zao. Kwa mfano, labda mikopo ya benki. Mkopo wa benki kwa mtu ambaye sio staff wa benki na mtu ambaye ni staff wa benki, riba zao huwa ni tofauti. Riba za mtu anaofanya kazi benki itakuwa ndogo kuliko yule ambapo hafanyi kazi benki. Hivyo hivyo katika taasisi kama hizi, kwa mfano tuchukulie za serikali, TRA au hata za binafsi, huwa zina SACCOS zao. Hizo SACCOS pia zinasaidia kuwakopesha wanachama wao kwa riba kadhaa ambayo inakuwa nafuu kuliko kwenda kwenye microfinance au bank. Ambapo hii tunaingia katika hiyo segment. So katika mikopo ya riba, mara nyingi katika taasisi unazofanyia nazo kazi inaweza kuwa inakopesha wafanyakazi wake directly kwa riba ndogo tofauti na watu wa nje. Je, au taasisi inaweza kuwa na taasisi yake nyingine nje inayodeal kuhusiana na masuala ya fedha kama vile SACCOS, inawasaidia kukusanya pesa za wanachama kuwasaidia katika masuala mbalimbali ya ukopeshaji. C, kama tulivyosema ni swala la bank na microfinance. Hizi ni taasisi mbili tofauti. Microfinance ni taasisi ambazo zinakopesheka watu kwa kuangalia dhana au kwa kuangalia mitaji midogo au ya kati, na huwa haina masharti magumu sana kuweza kumlimit mteja kuweza kukopa, na sifa kuu riba zake zinakuwa juu kuliko za benki, kwa sababu hizi taasisi zinakuwa kwenye risk ya kukopesha mtu kwa kutoangalia vigezo au kutokuwa na masharti magumu. So ili kuweza kujikinga na hasara, inakuwa na riba kidogo inayokuwa juu tofauti na mabenki au mataasisi mengine. Tukija benki, benki nayo ni taasisi ambazo zinasaidia kuweka fedha na kukopesha fedha kwa watu. Hizi nazo zinaweza zikakopesha watu kwa kutumia njia mbalimbali, kwa kuweza kutumia amana, biashara au mali isiyohamishika. Lakini ikija katika upande wa mfanyakazi, mshahara wako, mara nyingi taasisi za serikali zinakuwa kipaumbele zaidi kuweza kukopa, kwa sababu wanakuwa washawekewa misingi mizuri na serikali inayoingia maamuzi ya ubia na mabenki kadhaa. Ila katika upande wa pili, taasisi binafsi zinatakiwa zikae na benki husika kuweza kupanga mikakati kwa namna gani inaweza kuwakopesha na kwa riba ipi na kwa watu kadhaa, ili kuweza kufikia makubaliano maalum, memorandum of understanding, ambayo inawasaidia katika pande mbili za A au B kuweza kufanya huduma ya mkopo. So microfinance na bank ni taasisi ambazo zinaweza kukopesheka kwa njia rahisi na kwa njia tofauti, na riba yake ya bank mara nyingi inakuwa sio kubwa sana kuliko microfinance, maanake kwa sababu huwa wanaweka vigezo ambavyo ni vigumu na masharti magumu, na huwa wanamchuja mteja wao kwa umakini zaidi kabla ya kumpa mkopo, na hiyo inasaidia wao kujiaminisha kwamba mteja akichukua mkopo ana likelihood, ana asilimia kubwa ya kulipa, basi inampa urahisi wa riba nafuu ya kuweza kukopa mkopo. So hapo umeona kwa kifupi kwa namna gani mikopo inavyofanya kazi. So sehemu ya pili tutakuja kujua kwa namna gani kiwango cha juu unaweza kukopa. Kiwango cha juu tunaweza kukopa. Sasa katika segment hii tafadhali angekushauri uwe na calculator na labda kama una karatasi na peni unaweza kuandika. So, kabla ya kuanza, asilimia kubwa ya watazamaji wangu wanaoangalia video zangu hawawezi kusubscribe na wa like video ili ziweze kufika kwa watu wengi. So napenda kukupa nafasi hii, kama umejifunza vizuri katika hii video, like hii video na ushare kwa watu wengi ili waweze kujifunza. Pia washindi kama unavyoona merchandise zetu zipo, twende katika video tuendelee. So nimechukua calculator. So kiutafiti inashauriwa at most mtu kama anataka kukopa mkopo ujijue wewe kima chako cha chini ni nini. So nitaanza mshahara kwa range tatu. Nitaanza mshahara ambayo ni midogo, ya kati na mikubwa. So kulingana na sensa, kulingana na mabadiliko ya Tanzania, kima cha chini ambacho kitaweza kukatwa kodi kilipandishwa kuwa 500,000. So kwa kuwa 500,000 ndio kima cha chini, ila mimi nitaanza kwa kima ambacho ni rahisi kwa mtu kukopesheka, ambapo mara nyingi huwa ni 500,000. Kwa sababu gani? Tukisema tuanze na 370,000, labda kwa mfano unalipwa 370,000, ambapo 370,000 kimwaka jana ilipaswa mtu asisiwe kodi, akatwe na makato mengine, labda hapo unabaki na 300,000 kwa mfano, 70,000 akata makato mengine. So kwa kawaida, ili kujua una kima gani cha chini unaweza kukopa, at most unatakiwa kukatwa isizidi 30% ya mshahara wako. Tunaanza na 300,000. 30% ya 300,000 ni 90,000. Maana yake ukikatwa zaidi ya 90,000 itakupa ugumu kuweza kumeet majukumu yako ya kila siku. So njia rahisi kujua kikomo cha juu ya kukopa hii mkopo, hapo ndo inakuja application yangu ambayo nimeigundua, nimeitengeneza Excel, ambapo utaiona hapo kwenye video kwa sababu natumia simu. So kwa njia rahisi ambapo unaweza hii Excel ni njia rahisi ya kuweza kujua ni asilimia ngapi mtu unaweza kukopa ili uweze kujinyima, ili uweze kulipa kwa ufasaha. So imegawanyika katika pande zote nne. Kuna mkopo wako, kuna muda, kuna riba ya mkopo na kuna makato ya mkopo ya mwezi. So kwa mfano kama unataka kukopa 1 milioni na unalipwa 300,000 kwa muda wa mwaka, kuja hapa nibadilishe, maana yake kwa mwaka mmoja utakatwa 83,333. So kwa mtu wa 300,000 ili aweze kulipa 1 milioni itabidi akatwe 83,000 kwa muda wa mwaka mzima ili kuweza kulipa hiyo 1 milioni. Na huu kumbuka, mkopo ni hauna riba. So tukisema labda umekopa ki microfinance, mara nyingi watu wengi wanashindwa kujua microfinance wana riba zao ni kwa mwezi, ambazo hiyo mwezi ni kwa reducing balance, na unavyozidi kuchelewesha kukopa mkopo, maana yake unaongezeka kwa mwezi, sio kwa mwaka. So ili kwa njia rahisi tuweze kujua maana ya reducing balance. Tukisema mkopo wa miezi 4, maana yake ni sasa umekopa mkopo labda wa asilimia, ukiambiwa 4% kwa mwezi, ni sasa umekopa mkopo wa 16%. So for instance, umekopa mkopo wa miezi 6, hiyo ni sasa umekopa mkopo wa miezi 24, 24%. So the more unapokaa na mkopo, the more riba inapokuwa kubwa. So tuchukue kwa mfano, umekopa milioni 1 na riba ni miezi 4 kwa microfinance. At most hapo ni sawasawa na riba ya 16%. So tabadilisha hapa, taandika 16. So 16%, tulie kwa mfano 16%. Hizi 16% kumradhi, mara nyingi huwa zinatumika kwa taasisi kama bank. Kwanza na taasisi kama bank. Kwa mfano tukiingia katika application yetu hii, kama nilivyosema awali, cha kwanza kuna mkopo wako, cha pili kuna miaka, cha tatu kuna riba ya mkopo, cha nne kuna makato ya mkopo kwa mwezi, na hii kolamu ya mwisho ni amount ya mkopo ambao utalipa kwa jumla. So kwa kuanzia hii tutaanza mikopo ya muda mfupi. Mkopo wa muda mfupi ni mkopo ambao hauzidi mwaka mmoja, yaani at least mwaka tu. So tukianza kwa mtu ambaye ana mshahara wa 300,000, akitaka kukopa milioni 1 atakuwa analipa 90,730. Hiyo itakuwa imepita ile 30% yake, lakini kiuhalisia ataweza kumudu. Hebu tujaribu, akitaka kukopa milioni 2 kwa huo muda wa mwaka atatakiwa kukatwa shilingi ngapi? Akikopa milioni 2 atatakiwa kukatwa zaidi ya 181,000. Kumbuka anapokea 300,000. So ukipokea 300,000 ukikatwa 181,000 na unakatwa kwa mwaka, unabaki na 120,000, kusurvive inakuwa ngumu. So hii inaweza kuwa compensated kwa namna gani? Tunakuja katika mikopo ya microfinance, mara nyingi riba yake inakuwa kubwa, inaweza kuwa kuanzia 20% mpaka 24. So tuchukulie kwa mfano kwa hiyo hiyo milioni 1 ndani ya mwaka unakopa, halafu riba ni 24%, utatakiwa ulipe 94,559 ambayo imezidi 30% ya kile kikopo chako. So mara nyingi zinaweza kuwa 24%. Ile mikopo ambayo kidogo ambayo BOT au mikopo ile chachafya zinaweza kuwa na riba hadi 30%, ambayo unakuta mtu kwenye mshahara mdogo anashindwa kulipa. Sasa ukipewa riba ya 30% ni sawasawa unalipa 97,000, zaidi ya 30% ya mkopo. Tukija katika mshahara wa kati 500,000, ndio maana anasema mtu akiwa na mshahara mkubwa inakuwa rahisi kukopa kwa njia. So kwa mshahara wa 500,000 ambayo hiyo ni kima cha chini cha sasa watu wengi wanaweza kukopa, mara nyingi tunasema unachukua 30%. So ukienda kwenye calculator yako, 30% ya 500,000 ni 150,000. Tutafanya kama hii 500,000 itakuwa ni take home yako. So kama unaweza kukopa mkopo wa 150,000 kwa mwezi, ukiweza kukopa mkopo wa milioni 3, je, tuone itaweza kulimit katika uhitaji yako. Ukikopa milioni 3 kwa mwaka kwa riba, tunaanza riba ya kawaida kabisa, riba ya 16% ambayo mabenki mengi 16 mpaka 17 mabenki mengi wanatumia. Tunaweza kukuta kwamba ukikopa milioni 3 kwa mwaka itakubidi ukatwe 272,000.
ambayo hii imeshapita 30%, tena imepita 50%. So kiwango sahihi cha wewe kukopa ni sawa sana kujua ukope kiasi cha. Tukija katika 500,000, kama ukihitaji kukopa kwa muda wa mwaka mmoja kwa 16%, riba nayo itakuwa juu zaidi, itakuwa utatakiwa kurudishwa 181,000 ambayo imezidi kidogo ile threshold ambayo tumesema at least 30%, lakini kwa hii unaweza ukajimudu ukaweza kuimaintain. So ili tuende haraka, kwa kifupi ni kwamba kwa yule mwenye mshahara mkubwa ana asilimia kubwa ya kutumia 30% yake ili kuweza kupata mkopo mkubwa. Tuje kwa mtu mwenye mshahara mkubwa, labda kwa mfano 1.5 milioni, na tutamalizia na mkopo mkubwa ambao watu wengi hulipwa hapa Tanzania kima median. Kuna wengine wanalipwa milioni 10, 30, 20, lakini on average mshahara mkubwa wa mtu ambaye anafanya kazi muda mrefu hapa Tanzania ni milioni 3.5 au milioni 4. Tufanye kama milioni 3.5 ukashakatwa kila kitu. Kwa tutaanza kwa milioni 1.5. Hii ni kwa mtu ambaye kidogo amekaa wastani ya miaka 4 5 kwenye uwanja wa kazi. Sometimes wengine wanaingia mwaka kwanza kwa mshahara huo, lakini tunaangalia asilimia kubwa mtu kakaa miaka 4 5 kazini anapokea take home 1,500,000. Tukija katika 1,500,000, kama nilivyosema, kwa safe side unatakiwa uchukue at least 30%. 30% ya 1,500,000 ni 450,000. So tutakuja kuona hapo, je, mtu wa milioni 1.5 kima cha juu chaweza kukopa yeye ni shilingi ngapi? Tujaribu milioni 5. Milioni 5, akikopa milioni 5 kwa mwaka kwa riba 16% atakuwa anakatwa 453,000 ambayo itakuwa imezidi 3,000. Kwa 3,000 unaweza ukaimanage. So at least kuna hela ambayo unaweza ukaimanage, labda 3,000, 10,000, hiyo unaweza kuimanage. Kwa hiyo akipata hiyo 453,000, mwisho wa mwaka atakuwa amelipa 3,433,000, riba ya 16%. Je, kwa akikopa microfinance ambao riba yake inakuwa 24% kwenda juu mpaka 30%, anaweza kuwa kwa mwaka anatakiwa kurejesha asilimia ngapi? Twende 30. Atakuwa anakatwa 487,000. Kwa hiyo itakuwa ongezeko ya 30,000 kwa mwezi, ambao atakopa hiyo hiyo milioni 5, lakini atakuwa analipa hela nyingi zaidi. So tuje kwa mtu ambaye anachukua kima cha juu cha mshahara ambao ni milioni 3.5. Tushasema kashakatwa kila kitu, milioni 3.5 ndo take home yetu. Tunaenda kuchukua 30% ndo threshold wetu, kiwango salama, kwa anatakiwa kukopa mkopo ambao usizidi makato ya 1,050,000. Tukija katika kitufe chetu cha Excel tunaweka milioni 10. Je, akikopa milioni 10 kwa mwaka ataweza kukatwa shilingi ngapi? Milioni 10 tunaongezea hapa, tuweke milioni 15. Milioni 15, akikopa milioni 15 itambidi alipe milioni 1 kwa riba ya 16%. Ya 16 itabidi alipe 1,360,000 ambayo ni kubwa. Pale tulisema 1,050,000, kwa hiyo inazidi 350,000. Kwa hiyo mtu milioni 15 sio kianzio cha kwanza cha kukopa, labda aanze kwa mkopo wa milioni 10, milioni 10 ambapo akikopa milioni 10 atakatwa 907,000. Kwa hiyo hapo atakuwa yupo ndani ya uwezo wake wa kukata mkopo. So kwa nini watu wana opt mikopo? Kwa muda mfupi unaona marejesho yanakuwa makubwa kwa sababu ili umalize mkopo, lakini inakuwa bei nafuu. Kwa mfano, kwa huyu huyu anaokopa milioni 10, akilipa ndani ya miaka 3, marejesho yake yatakuwa mara chache sana, yatakuwa madogo sana, ila kiasi atachokilipa kitakuwa kikubwa sana. Hebu tujionee kwa huyu tu, kwa mfano, kwa hii milioni 10 anakatwa 900,000, lakini mkopo wake tufanye labda anataka kuue wa miaka 3 kwa riba hiyo hiyo, manake atakuwa anakatwa 351,000. Umeona, kwa muda wa miaka 3, ambapo tukipiga mahesabu kwa miaka 3 ni sawa na miezi 36. Akimara na miezi 36 sasa akalipa 12,656,000. Umeona, amelipa faida kubwa kidogo. So mkopo unavyozidi kukaa nao muda, hivyo basi unazidi kulipa riba nyingi, lakini unakuwa unakatwa pesa ndogo. So kwa hapa anakatwa 351,000, ambapo ile mara kwanza alikuwa anakatwa 900,000 na baki na hela kadhaa. So kama umeona hapo, nimekuelekeza mambo mawili ya jinsi ya kukatwa kikomo cha chini 30% na jinsi kuona kwa muda mrefu. Kwa mikopo ya muda mrefu faida yake ni kwamba unakatwa kidogo kidogo na unaweza kumanage, lakini hasara yake kukatwa kidogo, maana yake utakuwa unalipa asilimia kubwa zaidi. Kwa kama ni mikopo muda mfupi, hakikisha unakuwa kwenye balance ya 30% yako, usizidi. Lakini kama mikopo muda mrefu, hakikisha kama utakuwa tayari kubea hiyo risk ya kukatwa kwa muda mrefu na ile hela huo umeifanyia kitu cha maana. So hadi tumefika sasa, zawadi yangu ni kwamba nimetoa free approach kwa mtu yoyote atahitaji hii consultation ya jinsi ya kujua mshahara wake anaweza kupata faida au mkopo kiasi gani, au aepukane na riba za aina fulani katika mkopo wake. Kwa ushauri, natoa nafasi kwa watu 20 wa kwanza, nitaweza kuwafanyia bure. Wewe kulike hii video, njoo chini comment, nitaweka link yangu ya WhatsApp au namba yangu hapo si chini ya WhatsApp 0752 85 50 67, au unaweza kunicheki kwa email innomnyele@gmail.com. Asanteni sana sana. Pia msichoke kusupport merchandise yetu Washindi Mug na Washindi T-shirts, gharama zake hapo chini. Hii itasaidia kukuza channel. Na vipi kuhusu logo hii mpya, mnaonaje? Pia naomba comment yenu hapo chini. I hope hii video imekufungua akili, imekufundisha kwa namna moja au nyingine, hususan kuhusu mikopo hii kwa kutumia mshahara wako. Tukutane katika video zingine ambazo nitaelezea kwa kiundani zaidi kuhusu mikopo hii ya muda mrefu na muda mfupi na mikopo ya bank na mikopo ya microfinance kiundani. Asanteni sana, tukutane katika video zijazo. Chao.